Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitu na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako majira yote kabisa. Sasa niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi Tanzania? Kama ni mkoa niandikia hapo unatokea mkoa gani, na kama ni nje ya Tanzania basi niandikie unatoka nchi gani, nami nitaenda kupitia maoni yako hapo baadaye baadaye. Bana, unafahamu sakata la dabi ya Kariakoo pale Mei 8 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huo ulistahili kuweza kupigwa pale majira saa 11 na badala yake bodi ya ligi na TFF wakaweza kubadilisha muda na kuweza kusogeza majira ya saa 1 usiku, ambapo kitendo hicho kiliweza kuyakasirisha Da Young African na kuweza kugomea maamuzi ya bodi ya ligi na TFF kubadilisha muda, wakitaka waweze kupewa sababu zilizofanya waweze kubadilisha mchezo huo muda na kupeleka majira ya saa 1 usiku. Sasa Da Young African yeye aligoma kabisa kuweza kucheza kwenye mchezo huo na akaingiza timu muda ambao aliambiwa awali wa saa 11, na mwisho wa siku alivyoweza kuingia kwenye uwanja akakaa dakika 15 alafu akaondoka yeye na mashabiki wake siku hiyo. Sasa akawa ameingiza gharama watu ambao walikuwa wametoka nje ya Tanzania na sehemu mbalimbali. Lakini viingilio TFF na bodi ya ligi ikasema viko salama kabisa, mchezo ujao vitapaswa kutumika kama wale ambao tayari walishalipa. Lakini TFF waliweza kupanga ratiba nyingine ya mchezo huo na kuweza kutaja kwamba ni Julai 3 ndio mchezo huo utakapoenda kupigwa pale tena Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Sasa tarehe iliweza kupangwa na kila mtu aliweza kukubaliana nayo. Sasa kauli ya Hassan Bumbuli ilikuja kuwashtua watu wengi baada ya kusema kwamba mchezo huo michezo ambayo wanaitambua ni michezo minne na sio mitano kama ilivyobakia kwa michezo ya Young African, na kusema kwamba yeye atambue mchezo dhidi ya Simba na kusema kwamba huo mchezo tayari wao walishaucheza, kwa hiyo mchezo wao hautambui. Kauli hiyo iliweza kuwashtua watu wengi. Sasa kauli ya wazee wa Yanga iliweza kutoka baada ya siku kadhaa, waliweza kufanya press na kusema kwamba wanataka TFF na bodi ya ligi ili iweze kutoa taarifa ni kwa nini hiyo siku ya Mei 8 waliweza kubadilisha muda kutoka kwenye saa 11 mpaka saa 1. Watoe sababu za msingi ambazo zilifanya iweze kupindushwa muda, na TFF na bodi ya ligi kuweza kutoa taarifa yoyote kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo, nini kiliweza kutokea. Sasa msimamo wa Da Young African baada ya kuweza kuona kauli za wazee zimekuwa ni nyingi sana, baada ya kusema kwamba wanagomea watu waleta timu siku ya Julai 3, watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Da Young African ameweza kulikomalia hili swala. Sasa kaimu katibu mkuu wa Yanga kupitia Sport HQ ya AFM aliweza kuweka wazi juu ya kauli za wazee wa Yanga kuwa sio msimamo wa klabu, na katika katiba ya Yanga hakuna sehemu inaonyesha kuna baraza la wazee. Hivyo walitoa nafasi kwa wazee hao kuzungumza katika makao makuu ya klabu kwa kuamini wangezungumza vitu chanya. Imekuwa tofauti na imekuwa ni nje ya makubaliano, na kuongeza kwamba kusema kwamba kama ni swala lolote la klabu kuna wahusika wakuu ambao wanaweza kuzungumza kwa namna ya viongozi wa klabu juu ya jambo lolote la klabu na sio watu wengine, na kuongeza kwamba kuwa wao wanatambua mechi ya Julai 3 dhidi ya Simba, hayo yanayoendelea hayawasumbui. Sasa Haji Sunday Manara, huyu ni msemaji wa klabu ya Simba, baada ya kuweza kuona waraka huo wa kaimu katibu mkuu wa Yanga, yeye akaja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuandika na kusema kwamba utopolo mnazidi kutuchanganya, mjue.
Jibu moja, mnakuja au hamji? Shida yenu kubwa hapo, kila mtu muongeaji, wewe mfikiria msemaji Bumbule, sio Hassan Bumbuli, ni alivyoandika Hassan Bumbule, msemaji Nugaza, yani Nugaz, na msemaji wazee na wazazi nao wasemaji, injinia msemaji, na hata Baba Levo naye msemaji. Sasa hapo bado Msolwa hajaweka neno. Semeni, mkija mtakubali kuacha funguo ya basi lenu kwa askari, yani wasije wakakimbia siku ya mechi hiyo. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.